Asante. Asante sana, asante sana waheshimiwa, tukae. Haya vijana, vijana tulieni sasa. Nawashukuru wahamasishaji wote, vijana tulieni sasa. Haya, asante, kazi iendelee. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Makamu Mwenyekiti wa CCM Zanzibar na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Ndugu Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wastaafu Makamu wa Rais mliopo, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Baraza la Wawakilishi na wastaafu maspika mliopo, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mwenyekiti mstaafu wa CCM na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Stephen Masatu Wasira, Makamu Mwenyekiti wa CCM Bara na wastaafu wote, makamu wenye viti, Waheshimiwa marais wastaafu na makamu wenye viti wastaafu wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu na wastaafu mawaziri wakuu, Naibu Waziri Mkuu Ndugu Emmanuel John Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, nikitambua makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wastaafu pamoja na manaibu makatibu wakuu waliopo kazini, wenza wa viongozi, wajumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa, ndugu wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa hapa Dodoma, ndugu viongozi wa jumuiya za chama, waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wa kimila na machifu mlioko pamoja nasi, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, CCM oye! Tunazima zote. Nawashukuru. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena hapa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Dodoma. Namshukuru pia kwa kutuwezesha kushuhudia chama kikubwa kuliko vyote nchini, chama chetu cha Mapinduzi, kikitimiza umri wa miaka 48. Kinatimiza umri huo kikiwa imara zaidi, kikubwa zaidi na kinachotumainiwa zaidi ndani na nje ya Tanzania, barani Afrika na kote ulimwenguni. Hongereni sana wana CCM. Ndugu zangu, nitumie fursa hii pia kuipongeza Secretariat ya Chama cha Mapinduzi na wote waliosaidiana nao chini ya uongozi wa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho haya. Licha ya pilikapilika za maandalizi ya mkutano mkuu maalum na uliokuwa wa aina yake uliomalizika hivi karibuni, Secretariat imeweza kutukutanisha tena hapa Dodoma katika maadhimisho yaliyofana sana. Hongereni Secretariat. Aidha, ni upongeze uongozi wa mkoa wa Dodoma, wanachama wa Dodoma kwa ukarimu wao na kamati ya ulinzi ya mkoa kwa kuendelea kutuhakikishia usalama wetu tukiwa Dodoma. Niwapongeze pia Umoja wa Vijana wa CCM kwa hamasa kubwa. Vijana oye! Haya, nawapongeza kwa hamasa kubwa mlioifanya kuelekea maadhimisho haya. Hakika mlizima zote na kuwasha kijani. Kwa namna ya pekee Nipongeze jumuiya yangu ya UWT kwa kongamano mlilolifanya kama sehemu ya maadhimisho haya. Kina mama moto moto. Nitumie fursa hii pia kumpongeza makamu mwenyekiti ndugu Stephen Wasira anaendelea kwa kazi kubwa anayoendelea nayo tangu tumkabidhi majukumu yake mapya. Ametuthibitishia kwa mkutano mkuu haukukosea kumchagua kwa kura nyingi. Ndugu Wasira, asante. Naendelea na mizunguko kuwaelimisha wana CCM lakini pia wananchi. Ndugu zangu, ni furaha na fahari kubwa kushuhudia Chama cha Mapinduzi kikiendelea kushamiri na kutoa uongozi thabiti kwa nchi yetu. Tangu kuasisiwa kwake, Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuwa chama cha kuwaunganisha watu na kuhubiri umoja, kwani chimbuko lake ni umoja vile vile. Baada ya kuunganisha chama cha TANU na chama cha Afro Shirazi Party, CCM imeendelea kubaki katika msingi wa umoja huo na kuwa nguzo imara ya kudumisha amani na mshikamano wa taifa letu. Msingi huo wa umoja pia umeifanya CCM iendelee kuaminiwa, kuthaminiwa na kutumainiwa ndani na nje ya Tanzania. Moja kati ya ahadi zetu wana CCM inasema kwamba tutaitumikia nchi yetu na watu wake wote, ahadi ambayo tunaitekeleza kwa vitendo na imeifanya CCM iendelee kuaminiwa na wananchi kwa kuipa dhamana ya kuongoza serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Aidha, kupitia imani yetu kuwa binadamu wote ni ndugu na Afrika ni moja, CCM imeendelea kuwa tumaini kwa Waafrika wenzetu. Tunapotimiza miaka 48, nataka niseme kuwa CCM haitabadili itikadi yake ya kutumikia watu wote na imani yake kwamba binadamu wote ni ndugu zetu na Afrika ni moja. CCM oye! Ndugu zangu, kuaminika kwa Chama cha Mapinduzi hakujatokea tu, bali ni matokeo ya jitihada za kushughulikia matatizo ya wananchi kupitia utekelezaji wa ahadi zake zilizomo kwenye ilani ya uchaguzi. Ahadi za kujenga uchumi imara, kuimarisha huduma za kijamii, kujenga miundombinu mbalimbali na kujenga mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji, vyote hivyo vimekuwa ni kete ya imani ya chama ya wananchi kwa Chama cha Mapinduzi. Tumetekeleza ahadi zetu, wakati mwingine katika mazingira magumu kama ilivyokuwa kwenye kipindi hiki ambapo dunia imekumbwa na changamoto za kiuchumi, janga la uviko, lakini pia vita vilivyoko katika kanda mbalimbali ulimwenguni. Kwa kuwa CCM inatekeleza ahadi zake tangu mfumo wa vyama vingi urejeshwe nchini miaka 33 iliyopita, wananchi wa Tanzania wameendelea kuwapa dhamana au kukipa dhamana Chama cha Mapinduzi kuongoza taifa letu katika pande zote mbili za Muungano. Tukiangalia kazi tuliyoifanya katika kipindi hiki, ninaamini kuwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa 2025 hali haitokuwa tofauti. Watanzania wataendelea kutupa dhamana ya kuongoza serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. CCM oye! Pamoja na hali hiyo, tusibweteke. Ndugu zangu, pamoja na hali hiyo ya kujiamini na kwamba CCM ndio chama kikubwa na tuna matumaini makubwa kwenye uchaguzi ujao, tusibweteke. Tunatimiza miaka 48, Katika mwaka wenye vuguvugu la uchaguzi mkuu nchini. Kama nilivyosema kwenye mkutano mkuu maalum uliomalizika hivi karibuni, tusiruhusu kunyemelewa na kiburi cha kuwabeza wapinzani wetu, lakini pia tusiingiwe na pepo la kuwaogopa. Tuendelee kulinda heshima na imani tuliopewa na wananchi ya kuliongoza taifa letu. Hivyo basi, tunapoadhimisha miaka 48 ya uhai wa chama chetu, tuwahakikishie wananchi kuwa CCM imejipanga kuendelea kutoa uongozi thabiti kwa ustawi wa taifa letu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wana CCM wenzangu, ndugu wana CCM wenzangu, demografia ya nchi yetu na mabadiliko ya kiteknolojia vinatuonesha kwamba kukubalika kwa Chama cha Mapinduzi na hatma ya kesho yake vitategemea sio tu ilichowahi kukifanya zamani, bali inachokifanya leo. Japo historia yetu ina nafasi kubwa sana, lakini haitakuwa kete peke yake ya kutufanya tuendelee kuchaguliwa. Huko tuendako inatupasa tujipange kupimwa kwa sera, mipango na kazi nzuri tunazozifanya na namna tunavyoleta matokeo au matumaini kwa wananchi. Mwelekeo wetu kwa miaka mingi ijayo utategemea kasi yetu ya kubaini changamoto mpya na kunyumbulika kwa wakati katika kuzitatua. Kwa mfano, Chama cha Mapinduzi kimekwisha baini changamoto kubwa ya ajira kwa vijana na inatambua kuwa hii ni changamoto ya dunia nzima. Hivyo tumeanza na mabadiliko kwenye sera yetu ya elimu na mafunzo ili iweze kuwajengea ujuzi na utaalamu watoto wetu. Tunataka elimu inayotolewa kwa vijana wetu iwape ujuzi wa kuweza kunufaika na fursa mbalimbali zilizopo kwenye maeneo yao. Pamoja na mabadiliko hayo ya elimu au sera ya elimu, serikali pia inaweka programu na mipango mbalimbali ya kuboresha mazingira ya biashara nchini ili kuvutia mitaji zaidi ya uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi ili vijana wetu waweze kuajiriwa na kujiajiri kupitia mazingira hayo bora ya biashara. Vile vile tunafanya jitihada za makusudi kufanya uwekezaji kwenye sekta ya michezo, sanaa na burudani. Uzoefu kutoka nchi nyingine umetuonesha kuwa sekta hizi zinatoa mchango mkubwa katika ujenzi wa uchumi na kwa kweli zinategemea au zinatengeneza ajira nyingi rasmi na zisizo rasmi. Aidha, tunafanya jitihada kubwa kukuza ufanisi katika sekta za utalii na kuimarisha uchumi wa buluu kwa kuwa zimeonesha uwezo mkubwa wa kutoa ajira kwa vijana. Zaidi ya hapo, serikali ya Chama cha Mapinduzi inabuni programu mbalimbali zinazolenga kumjengea uwezo kijana aweze kujiajiri mwenyewe na kuweza kuajiri wenziwe. Kupitia programu kama za Jenga Kesho Iliyo Bora au BBT kwenye sekta ya kilimo, mifugo, madini na nyuki, vijana wanajengewa uwezo, wanapewa mitaji na nyenzo za kuweza kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wenzao. Programu na mikakati ya aina hii yenye dhamira ya kutafuta majibu ya changamoto za wakati husika ndizo zitatupa uhakika wa kesho ya chama chetu. CCM oye! Jambo jingine la kutuhakikishia kesho bora ya Chama cha Mapinduzi ni kuimarisha zaidi jumuiya yetu ya umoja wa vijana. Vijana oye!
Vijana, asante.